Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Naitwa Raymond Miyage Bunyunyiga, ni mratibu wa michuano lakini ni mwanzilishi mwenza wa michuano hii ya kibenki tokea 2015. Sasa tuko mwaka wa tatu na umemalizika, tunajitayarisha kwa ajili ya mwaka 2018, yani msimu wa 4.
Baada ya fainali hii tutarajie michuano hii kwenda kimataifa zaidi.
Tulikuwa na hiyo plani ya kupeleka mpaka Afrika Mashariki. Tumesikia Kenya wanayo saizi michuano ya mabenki, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya tuna wasiwasi navyo tunapotaka kufanya. Kwa huu unaweza ikawa ni plani baada ya miaka mitatu mbele. Kikubwa ambacho kinaangaliwa, tunachezesha watu ambao wanafanya kazi benki. Hivyo kuna utafiti wa kadha wa kadha tunafanya kabla ya kumruhusu mchezaji acheze michuano hii, ikiwemo kuhakikisha kweli anafanya kazi benki. Utafiti sasa, tuna tafiti za wenzetu Kenya na Uganda, tujue wanazifanyaje. Kwa lazima tuwe tuna makubaliano makubwa ambayo tutaifanya kombe la Afrika Mashariki.
Ni benki ngapi zimeshiriki katika michuano hii?
Kwa mwaka huu tulikuwa na benki 15, zilikuwa 16, lakini benki moja bahati mbaya ilichezesha mtu ambaye si mfanyakazi. Na kisheria tunafuatilia sana, tukijua umemchomeka mtu tunakutoa. Kwa tulimtoa ukiwa mwanzo tu wa michuano. Zingekuwa ni benki 16 mwaka huu.
Mwitikio wake ni vipi katika michuano hii?
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu arrangement ambazo tumezifanya saizi, tuko na group moja la mabenki 41, makapteni na wasaidizi wao. Tumewatengenezea group la WhatsApp, kuna blogs, kuna Twitter yetu ya Brazuka, kuna Facebook page. Hiyo yote tunakuwa tunapeleka vitu ambavyo wao wanashare. Kwa kabla ya kufanya chochote unakuta tunawasiliana nao wao. Kwa hiyo katika benki 41 wote wana matakwa ambao kabla ya kufanya chochote lazima benki yao ifanye. Kuna changizo kwa sababu bado hatujapata sponsor, mtu wa kupeleka hii ligi. Hivyo unakuta wanachangia wao wenyewe mabenka. Kwa hiyo unakuta benki kama haijajitayarisha then unaishindwa kuja. Kuna wengine hawana wachezaji. Kwa unakuta anasema nitakuja siku ya deadline, tunaona tuna timu 18, 19. Tunaanza kufanya utafiti na uchakachuaji wa kupata wale bora, then unakuta tumebaki na timu 16.
Mimi naitwa David Mlaki, ni captain wa timu ya CRDB. Yes.
Tumeona mabenki mengine yakishiriki fainali, imekuwaje benki yenu imeshindwa kufika fainali?
Benki yetu sio kwamba tumeshindwa kufika finali, bali sisi tumeishia robo finali. Tulitolewa na timu kubwa ambayo inaitwa Barclays. Tulishindwa kwa penalti. Kwa hiyo kama unavyojua penalti sio issue. Penalti sisi kwetu tunasema kama unabahatisha vile. Maana kama wote mnajua penalti lazima mmoja afungwe. Kwa hiyo sisi tulifungwa kwenye penalti, basi tulishia hapo. Lakini tuweze kusema kwamba sisi tumeshindwa kufika finali.
Sasa matarajio yenu ni yapi kwa michuano inayofuata?
Hakika michuano inayokuja bwana, tunawaambia timu nyingine hizo DTB nani huko Exim wote tunawaambia wajitayarishe.
Na kipi ambacho kiliwavutia hasa katika michuano ya msimu huu?
Msimu huu kwa kweli tunapongeza sana waratibu. Waratibu wamejitahidi sana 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 kuliko msimu uliopita. Huu msimu kwa kweli ulikuwa mzuri sana. Kila timu ambayo haijafika finali inabidi kujilaumu.
Changamoto zilikuwa zipi ambazo umeweza kuziona katika michuano hii?
Changamoto kwa kweli ni uwanja. Unajua uwanja wa Uhuru tulikuwa sisi Brazuka na Premier League. Kwa hiyo kuna muda kuna game ambayo tunataka tucheze sisi, lakini Premier League inaingilia kati, kwa hiyo tunashindwa kucheza. Kwa hiyo kuna muda mrefu sana tunakaa hatuchezi mechi. Tunasubiria mpaka Premier League ipumzike. Kwa hiyo ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo limesumbua sisi, ukitegemea sisi ni wafanyakazi, tuna kazi zetu. Kwa hiyo mchezo ni kama burudani kwetu. Kwa hiyo tukikaa muda mrefu wachezaji wanachuja, wanakuwa wako katika kiwango ambacho kinatakiwa. Hiyo ndio ilikuwa changamoto.